Bana, hadi sasa hivi ni zaidi ya wiki moja tangu mpenzi wa Jux ama mke wa Jux ajifungue rasmi kabisa, na Watanzania tumefurahi kuona kwamba Jux sasa hivi anaitwa Baba Rakim. Unajua ni jambo ambalo watu wengi walisema kwamba Jux hawezi kuzaa na vitu kama hivyo. Hilo limeongelewa sana kuanzia Jux alipokuwa na Vanessa Mdee kwenye miaka 2016 pale hadi 2017. Kuna stories hapa na pale ilisemekana kwamba Jux hana uwezo kabisa wa kuzalisha. Lakini Mungu si Athumani, moja kwa moja mwaka huu 2025 Jux alitupatia taarifa mwezi wa 7 wa 6 pale kwamba mke wake ana ujauzito na anatarajia kujifungua muda wowote. Na this time Jux ameshakuwa baba. Baba Rakim amepata mtoto wa kiume mzuri kabisa, na kuna picha mbalimbali, lakini pia kuna video ambazo mke wa Jux anashare na sisi huko Instagram akionyesha namna ambavyo anamlea mtoto wake. Sasa unajua mke wa Jux aliondoka Tanzania, alienda Canada kwa ajili ya kujifungua mtoto wake, na moja kwa moja alipofika huko Canada kuna baadhi ya ndugu kule na vitu kama hivyo, hivyo amejifungua chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa ndugu zake na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanashangazwa na mitikasi ya huyu mke wa Jux. Watu wengi wanasema huyu dada pengine alikuwa hayupo tayari kuwa na mtoto kwa sasa hivi, kwa sababu licha ya kuwa na mtoto bado dada huyu udhururaji kama wote. Unajua kwa tamaduni za hapa Tanzania, mwanamke yote akijifungua ataweza kukaa ndani hata wiki mbili hata mwezi mmoja, anakaa ndani pale, anaandaliwa mtori, anakula, yani anakuwa busy kabisa na mtoto wake, anamnyonyesha muda mwingi na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli baada ya wiki moja tu mke wa Jux alipojifungua, mara nyingi sana mtoto wake anamwachia mtu wake wa karibu pale, na hisi huyu ni ndugu wa huyu Priscilla. Mara nyingi sana huyu ndugu yake ndiye ambaye anakaa na mtoto wa Jux, lakini yeye ni kufanya shopping na anaenda saluni mara kwa mara na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kwenye swala zima la umama bora, mke wa Jux hapa tunamtoa kabisa, kwa sababu mtoto hajafikisha hata wiki tatu, hivyo mtoto huyo anaachwa peke yake, anaachwa na ndugu na vitu kama hivyo. Hapa Jux ana mtihani mkubwa kweli kweli. Nikasema hapana, kwa nini hizi comments na jambo hili ambalo linaendelea huko mtandaoni nisikuletee hapa, tujadiliane vizuri kabisa na uweze ukaniambia hapo kwenye comment. Mimi naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.